Naibu Spika wa Bunge Job Ndugai amesema fedha nyingi za serikali hutumika katika kufanya manunuzi mbalimbali katika sekta za umma na taasisi zake, hivyo ni lazima sheria ya manunuzi ifahamike vyema kwa wataalamu wa manunuzi. Akizungumza jijini Arusha mara baada ya kufungua kongamano la utawala bora katika ununuzi wa umma lililoshirikisha wakurugenzi, watendaji, wenye viti, wajumbe wa bodi pamoja na mamea na wenye viti wa halmashauri nchini, ambaye amesema iwapo manunuzi yasipofanyika vizuri huweza kusababisha upotevu wa fedha pamoja na mianya ya rushwa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anayo taarifa kamili kutoka Arusha.
Na watendaji wa taasisi pamoja na halmashauri, wenye viti na wajumbe wa bodi, mamea, wenye viti wa halmashauri nchini wakiwa wanakutana jijini Arusha katika kongamano la kujadili manunuzi. Naibu Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ni vyema wahusika toka taasisi kubwa nchini wakapatiwa elimu mara kwa mara kuhusu manunuzi ili waweze kuelewa sheria vyema ya manunuzi ili huduma kwa wananchi ziweze kuboreshwa.
Kuielewa ile sheria, katika kuelewa taratibu, katika kuelewa kanuni zinazoendana sheria ile, ili manunuzi yaweze kuwa mazuri na huduma kwa mwananchi iweze kuwa bora na iweze kuwa ya haraka. Kwa kweli hayo ndio madhumuni makubwa, na kama tunakumbuka, baadhi ya watu huwa wanaisema sema sana sheria hii ya manunuzi kwamba kuna tatizo hapa, kuna tatizo pale. Sasa ni vizuri kwamba wataalamu na watumiaji wa sheria wamekutana. Sasa pale ni mahali ambapo tutabadilishana uzoefu, uelewa, na hakika matatizo mengi yanaweza kawekwa vizuri. Na pale ambapo itaonekana kwa pande zote kwamba sheria ile labda inahitaji badiliko mahali fulani, basi mchakato wa kufanya mabadiliko hayo unaweza ukafanyika ili kuiboresha, kwa sababu lengo ni kuboresha.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma nchini, Balozi Martin Lumbanga, amesema changamoto kubwa inayowakabili ni uelewa mdogo kwa wahusika wa manunuzi kuhusu sheria ya manunuzi.
Kwa hiyo jitihada lazima ziendelee kufanyika kama hivyo mnavyoona, kila mwaka tunaitana, tunakumbushana na kufafanuliana pale ambapo wanapata matatizo, na tunaamini kwamba wakielewa vizuri na wakiwa na nia njema, basi watazingatia sheria, kanuni na taratibu zake.
Pia amesema kwa kipindi cha mwaka jana walifungia taasisi 27 zilizokiuka manunuzi ya umma.
Tuliziwajibisha kwa kuzizuia zisiombe tenda kwenye miradi yoyote ya serikali, ya halmashauri na kadhalika. Na hii tunaita debarment kwa mwaka mmoja. Alafu baada ya pale tunaweza tukafungulia, wakaomba, wakapewa biashara. Mwaka huu ambao ndio tunao sasa hivi tumekwisha debar kampuni zingine 19. Na hivi kwa kutokuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinavyosema.
Wajumbe hao mkutano wa manunuzi ya umma wanakutana kwa siku tatu, huku wengi wao wakitarajia kupata elimu kuhusu manunuzi sahihi ya umma. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.